Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AJ Online TV. Naitwa Farida Saif na ni siku nyingine tena niko na Dr. Happy kwa ajili ya kuweza kufahamishana, kuelimishana pia kuhusiana na maradhi mbalimbali ambayo yanawasibu wanawake kwa ujumla. Na leo tutazungumzia PID. Naona watu wengi pia mnaweza mkawa mnafahamu kwa jina tu, lakini hamjafahamu ni nini, inaathiri vipi, madhara yake ni yapi. Sasa leo Dr. Happy yuko hapa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha kwa undani zaidi maana ya PID, madhara yake, lakini pia hatua ambazo unaweza ukazichukua kama tahadhari. Dr. Happy, karibu.
Asante.
Za siku nyingi za kutukimbia.
Nzuri sana.
Sawa, tukianzia hapa kwenye PID ni nini?
PID kama neno linavyosema, PID ni kifupi cha maneno matatu ambayo ni Pelvic Inflammatory Diseases. Kwa hiyo kama unavyoona neno la mwisho diseases, sio disease. Kwa hiyo ni mkusanyiko wa magonjwa ambayo yanasababisha inflammation kwenye pelvis. Pelvis ni eneo kibiolojia lina mipaka yake na definition yake, lakini kwa ajili ya faida ya mtazamaji wetu, pelvis ni tunaweza tukaliita ni tumbo la chini la mwanamke.
Ndio.
Ni tumbo ambalo lina contain via vya uzazi, njia ya mkojo na baadhi ya viungo kama vile figo pamoja na tuseme nimeshasema via vya uzazi, vifuko vya mayai. Na pia kuna viungo vingine vingi sana, lakini tu kwa kifupi tunaweza tukasummarize tumbo la chini la mwanamke.
Ndio.
Kwa hiyo infection zozote zinazotokea, magonjwa yoyote ambayo yatasababisha inflammation, yani inaweza ikasababisha tusemeje, ndio ugonjwa wenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo mkusanyiko wa hayo magonjwa yote tunayaita PID. Huwa yana dalili za kufanana. Kwa hiyo PID ni PID, iwe imesababishwa na bakteria na nini na nini, lakini PID inakuwa PID, ni mkusanyiko wa magonjwa.
Sawa. Na tukija kwenye dalili, kwa sababu umesema PID ni PID, imesababishwa na magonjwa na nini, ni PID. Kwa hiyo tukija kwenye upande wa dalili za PID ni zipi?
Dalili za PID, dalili ya kwanza ambayo mwanamke ataisikia ni maumivu makali katika tumbo la chini. Yaani inamaanisha tumbo chini ya kitovu. Maumivu makali
ambayo hayaambatani na hedhi wala nini,
ambayo hayaambatani na hedhi wala unaweza usijue sana sababu yake, lakini huwa tunaita progressive. Yanaanza kidogo kidogo, yanaendelea. Mara kwanza utakuwa unayapuuza, unayapuuza, baadaye yatakuwa makali, baadaye yanaisha, baadaye yanarudi. Kwa hiyo inaweza ikakuchukua muda sana mpaka kuyadefine, ila ni maumivu katika tumbo la chini. Dalili ya pili ni uchafu kutoka sehemu za siri. Mara nyingi uchafu huu unaweza ukawa na rangi nyeupe, kijani au brown, lakini mara nyingi sana ni brown. Ni yani kama damu iliyoganda, rangi kama hiyo ni rangi ya brown. Uchafu wa aina hiyo. Na saa nyingine unaweza ukatoka kama ute, hauna rangi, kama ute, lakini sifa yake huwa una harufu, huwa una harufu kali. Kwa hiyo ukiona unatoka uchafu sehemu za siri wenye harufu kali na tumbo la chini linauma, hizo ni dalili kuu za PID. Lakini pia kuna dalili nyingine sasa ambapo ugonjwa ukiadvance unaweza ukapata. Kwa mfano, hedhi inaweza ikakoma au hedhi inaweza ikawa inachukua muda mrefu, yani ukianza inaongeza siku, inachukua siku nyingi mpaka kukata. Na dalili nyingine ambayo inapata wanawake wengi, hiyo hedhi inatoka mabonge. Kwa kawaida mwanamke ukipata hedhi, damu yako inatakiwa iwe nyekundu, tunaita nyekundu ya mng'ao, tunaita bright red. Lakini unapoona ile damu ya hedhi inaelekea weusi au ina mabonge, hata kama hujapata dalili nyingine, fikiria sana kuhusu PID. Ni dalili ambayo wanawake wanaipata sana.
Sawa. Mabonge. Kuna malalamiko ya wanawake wengi kwenye kuchelewa kuingia period na wakiingia wanapata mabonge hayo. Kwa hiyo mabonge sio hali ya kawaida.
Mabonge wakati wa hedhi sio hali ya kawaida.
Yawe mengi yawe madogo, sio?
Ni dalili ya infection inayoendelea, sio hali ya kawaida. Unless useme nimejistiri na vile vitu tunajistiri kwa muda mrefu, damu imegandia nje, hapo sawa.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini ukifeel mabonge yanatoka ndani, hiyo sio sawa.
Mm. Mm.
Hiyo sio sawa. Na mara nyingi damu ya hedhi hata huwa haigandi, hata ikidondoka kwenye nguo ukifua inatoka. Sio kama damu ya kujikata, iko tofauti kidogo.
Mm. Mhm. Sawa, tumepata kuzifahamu dalili za mtu mwenye PID, sio? Madhara yake, madhara ya PID umesema kwamba hedhi inaweza ikakoma. Sasa madhara mengine?
PID ina madhara mengi sana kwenye jamii, na kama ningekuwa na uwezo hiki kipindi kingefikia jamii kubwa kadri iwezekanavyo.
Mm. Mm.
Kina mama wanahangaika huko, hawajui kama wengine wanasema ni UTI, wengine wanachanganya na fungus na nini, lakini madhara yake, na mara nyingi huu ugonjwa unaweza unaishi nao miezi, unakuja kupresent umesha kula sehemu kubwa, umeshakuletea madhara sasa.
Mm. Mm.
Na madhara yake ni kama ifuatavyo. Cha kwanza ya madhara yake, inaweza ikaziba mirija ya mayai.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu mayai yanakaa kwenye vifuko vya mayai, yanapita kwenye mirija ya mayai, yanakuja kwenye mji wa mimba au tunaita mfuko wa uzazi.
Mm.
Sasa ina tendency ya kuziba ile mirija kwa njia mbili.
Kwa mtu anakuwa
Either inaweza wale wadudu wakala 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 wakatengeneza infection hiyo, na ikipona inapona na makovu, yani kama kidonda.
Mhm. Mm. Mm.
Unajua ngozi labda umeungua moto kikawa kidonda kikubwa, kikipona kinakuwa kovu, yani ngozi inakuwa sio sawa kiasi kwamba haiwezi kufanya kazi iliyotakiwa kufanya.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo inakuta structure yake imebadilika na haviwezi kufanya kazi.
Mhm.
Inafanya hivyo kwa mirija, au inatokea hiyo inflammation, ikija kupona ina heal kwa kujikunja, inakusanyana, inakusanya na tishu za pembeni, inatengeneza vitu vinachanganyikana kiasi kwamba ile mirija inaziba.
Mm. Mm. Kwa hiyo inaweza ikawa sababu pia ya mtu kutokushika ujauzito.
Ehe, haswa ndo nilichokuwa naenda.
Mm.
Wanawake wengi waliougua PID kwa muda mrefu bila kupata matibabu sahihi, wengi huwa wanashindwa kupata watoto.
Mm. Mm.
Kwa sababu kwanza vifuko vya mayai vitaathirika, vitashindwa kufanya kazi yake.
Mhm.
Vinafika kwenye mrija umeathirika, mji wa mimba umeathirika, na mji wa mimba una tabia kutengeneza makovu kama nilivyokuambia.
Mhm.
Unapata inflammation, inaweza mwili una tabia yake ya kujenerate kinga. Inaweza ukafanya kazi ukaondoa ule ugonjwa.
Mm. Mm.
Lakini ukija kupona sasa, uponaji wake unatengeneza kovu ndani ya mfuko wa mimba kiasi kwamba mfuko wako tena hautaweza kuaccommodate kushika ujauzito.
Mm.
Kwa hiyo wengi shida wanayopata kubwa ni kutokupata watoto kabisa.
Mm. Sawa, hayo ni madhara ambayo yanatokana kwenye mirija. Pengine madhara mengine ambayo yanapatikana.
Madhara mengine kama nilivyosema, inaathiri sehemu zote.
Mm.
Inaweza ikaenda njia ya mkojo.
Mm.
Ikifika njia ya mkojo inaweza ikaziba mirija.
Mm.
Inasababisha figo zinajaa maji.
Mm.
Tunaita hydronephrosis. Kwa hiyo wengi pia kina mama wanaopata PID muda mrefu akifika hospitali wengi wanakutwa na hydronephrosis.
Mm.
Kwamba mirija pia ya nani ya kupeleka damu ya kupeleka mkojo kutoka kwenye figo kwenda kwenye kibofu imeathirika.
Mm. Mhm.
Figo zinajaa maji, zinashindwa kupeleka.
Mhm.
Au kibofu cha mkojo kinapata shida, anapata incontinence. Tunasema anakuwa hawezi kubana mkojo.
Mm.
Anakuwa mkojo unapita free tu.
Mhm.
Au shida ni nyingi, lakini kikubwa ni hiyo. Na saa nyingine PID inaweza ikakuletea uvimbe. Inaweza ikakuletea uvimbe tumboni.
Tumboni. Mm.
Kwa sababu ya hicho hicho kitu nilichokisema.
Mm.
Ina tabia ya ikianza kupona, ugonjwa ukianza kupona, kama umeruhusu, umekaa nao muda mrefu ukashambulia sana mpaka ukaamua kupona wenyewe, unaanza kuvuta tishu za pembeni.
Mm. Mm.
Huko tumboni kuna vitu vingi sana, tusiende mbali.
Mm.
Lakini itavuta hiki, itavuta hiki, itavuta hiki, itatengeneza kitu kama limpira tumboni.
Mm.
Na vitu hivyo vyote vitakavyovutwa manake havitafanya kazi yake sawa sawa.
Mm.
Kwa hiyo ni ugonjwa wenye effect kubwa sana kwenye maisha ya mtu.
Mm.
Yaani utapokuingia lazima utakuacha na effect unless uwe na elimu, utambue mapema, utibiwe mapema.
Mm. Mhm. Sawa, tunamsaidiaje yule binti ama mama ambaye ndo ameanza kuona dalili ama ambaye ana dalili muda mrefu?
Kwa mama au binti ambaye ameona hizi dalili anazo muda mrefu au ndo anaziona zimemwanza, aende hospitalini.
Mm.
Kuna vipimo tunafanya. Kwa sisi madaktari tuliofanya kazi hospitali za nje nje, tuna namna yetu, bila x-ray bila nini, naweza tu kuna manuva nafanya na nitajua huyu mama anahangaika na PID hapa.
Mm. Mm.
Lakini pia kwenye hospitali zilizoendelea watakufanyia ultrasound, wataangalia, watachukua vipimo vya kuotesha, wana njia nyingi.
Mm.
Lakini cha msingi uwahi hospitali, kwa sababu huu ugonjwa kwanza ni mgumu kutibu.
Mm.
Kina mama wengi atanunua dawa atumie.
Mm.
Sasa swala la hizi antibiotic ziko hivi, sio antibiotic inaweza ikaua wadudu wote.
Mm.
Na kama tulivyosema PID inasababishwa na wadudu wa aina nyingi, ni mkusanyiko wa bakteria wa aina za bakteria.
Mhm.
Kwa hiyo mara nyingi ukitamwaresti mmoja, bakteria mwingine akaendelea kushambulia.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo hatuwaruhusu sana. Kwanza wanatuharibia dawa zetu, tabia ya kununua.
Mhm.
Wanasababisha hata wadudu wanatengeneza usugu, wanashindwa kupona tena.
Mm.
Kwa hiyo cha kwanza wewe wahi hospitali.
Mhm.
Na ukifika hospitali daktari wako akishagundua una PID atakuanzishia dawa on start. Hata kama kipimo kinachukua siku 3, nategemea kipimo gani anakufanyia, lakini lazima akuanzishie dawa hapo.
Mm.
Na tunawapa mara nyingi, tunarekomendiwa kuwapa dawa za aina 3 kwa ajili ya kutako makundi yote ya bakteria.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo tunawapa dawa aina 3 ili tutarget bakteria hawa, bakteria hawa, bakteria hawa.
Mhm.
Na dozi yake ni muda mrefu, nasema siku 10 mpaka 14.
Mhm.
Kwa hiyo mama inabidi ajikimu.
Mhm.
Na unapotumia dawa hakikisha unatumia na mwenza wako, kwa sababu ukitumia wewe haisaidii, hao wadudu watarudi.
Mhm. Mm.
Mwenza wako atakaa pembeni, ukipona ukirudi anawarudisha, itakuwa shida.
Mm.
Kwa hiyo tunawashauri kwanza, chukua dawa, kesho njoo na mwenza wako naye tumpe dawa.
Mm. Mhm.
Wanaume wakiwa wabishi, naambia unaona hizi dawa nilizokuandikia, peleka hii karatasi duka la dawa ununue dozi hii hii kwa ajili ya mwenza wako atumie.
Mm. Sawa. Bwana, na imani utakuwa umeweza kuelewa.
Swali limetoka nyuma ya kamera jamani.
Kashindwa kuvumilia.
Tofauti kati ya magonjwa ya zinaa na PID.
Mm.
Magonjwa ya zinaa yapo ya aina nyingi, lakini sababu kubwa ya PID ni magonjwa ya zinaa.
Ndio.
Yaani tuseme bakteria wanaoleta magonjwa ya zinaa ndio wanakuja kusababisha PID.
Mhm.
Kwa sababu hawa wadudu wana njia yake ya kuingilia hilo tumbo la chini kama nilivyosema.
Mm.
Njia moja ni kwa hayo magonjwa ya zinaa. Kwa hiyo unaweza kuwa umepata kaswende ya kawaida ikaanza, unaweza ukaenda hospitali daktari akaigundua ni kaswende akatibu kaswende ukaishia hapo. Lakini ukapata kaswende usitibiwe, hao wadudu waka advance wakatoka ile sehemu wakaenda kifuko cha kizazi, wakatoka nje, wakaenda sehemu ya figo, wakasambaa.
Mm. Mm.
Tayari manake ni gonjwa la zinaa limesababisha PID.
PID.
Kwa hiyo PID ni mkusanyiko wa magonjwa. Hatuwezi kusema exactly inasababishwa na mdudu huyu au nini. Hawa wadudu wa magonjwa ya zinaa, wa UTI, wa nini, wanapo misbehave wakasambaa kupita limiti yao, tayari hiyo inakuwa ni PID.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo tofauti kati ya magonjwa ya zinaa na PID ni tuseme ni stage.
Mhm.
PID nani, hata magonjwa la zinaa likiadvance linaleta PID. Lakini likiwa katika initial stage yake, katika sehemu linapotakiwa kuwa, hiyo haiwezi kuwa PID. Kwa hiyo iwe gonorea, iwe ni mengi, kisonono, kaswende kwa lugha tulizozizoea.
Naita kisonono.
Mm.
Tunajua.
Gonjwa lolote la zinaa linaweza likaleta PID. Kwa hiyo ni vizuri utibiwe mapema. Likiadvance likatoka kwenye limits zake likafika mbali. Kuna msemo mmoja unasema kwamba ukitaka kumpiga adui kwanza umjue.
Mm.
Kwanza umfahamu. Kwa hiyo ndio maana tunatoa elimu kama hizi.
Mhm.
Unapoona dalili yoyote mwanamke inayohusisha via vya uzazi, usichukulie tu hii itakuwa UTI. Nilitumiaga dawa fulani nikapona UTI, ngoja nikanunue.
Mhm.
Hapana, nenda hospitali.
Dalili zinaweza zikafanana. UTI inaweza ikawa na dalili chache tofauti, lakini nyingi zinashabihiana. Maumivu ya tumbo la chini nyingi zinashabihiana, maumivu ya mgongo. Dalili nyingi zinashabihiana. Kwa hiyo vizuri nenda hospitali ili ujue una deal na nini. Na unapofika hospitali, daktari ukimweleza tu, nilianza nikaona hiki, kikaja hiki, kikafata hiki, ni rahisi sana kupata picha. Hii inaweza ikawa ni UTI au hii inaweza ikawa ni PID au hii inaweza ikawa ni kaswende. Ndio kazi yetu. Kwa hiyo wewe nenda kajieleze. Nenda hospitali, mweleze daktari unavyohangaika. Yeye atagundua mapema kuliko wewe mwenyewe. Ndio maana tunashauri hii tabia ya kununua dawa na kujitibu nyumbani kidogo ipungue.
Sawa. Cha msingi, kama unahisi una dalili hizi ambazo zimetajwa hapa, unaweza ukafika hospitali haraka iwezekanavyo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha basi tatizo unalitibu. Wanasema kwamba usipoziba ufa utajenga ukuta. Kwa hiyo ya nini kujenga ukuta? Anza kuziba ufa kwanza. Na ona tumalizie hapa siku hii hapa ya leo, tukuache pia uendelee na shughuli zingine, lakini kabla hujaendelea na shughuli zako zingine, ushuka hapo chini. Itapendeza zaidi kama uta subscribe, uta comment hapo chini kwa maongezi haya ambayo umeweza kuyasikia, lakini pia kushare ili elimu hii iweze kuwapata watu wengine ama wanawake wengine ambao wanasumbuliwa na maradhi haya, itapendeza zaidi. Naitwa Farida Saif, nilikuwa na Dr. Happy. Tukutane wakati mwingine.
Alikuwa hajiwezi kabisa. Dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara 3. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Abu Jadawi Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.